Nazo fukwe ya Diani katika kaunti ya Kwale imetajwa zaidi ya mara 6 kuwa bora zaidi barani Afrika, japo rekodi hii ilipotezwa mwaka jana na kutwaliwa na fukwe ya Zanzibar nchini Tanzania. Na japo pia inasifiwa kuwa na mchanga mweupe pepepe, hali ya barabara ni ya kusikitisha: mashimo, taka barabarani na taa zisizofanya kazi ndo taswira kamili katika fukwe hizo. Tobias Chanji na taarifa zaidi.
Wageni wengi ndoto yao ni kuzuru fukwe ya Diani ambayo imesifika ulimwenguni, ila kwa wakazi na wenye magari, ubovu wa barabara una maudhi. Wakati wa mvua hali huwa mbaya zaidi.
Piki zinaharibika. Ukiangalia hii barabara yote kutoka huko mwisho wa lami mpaka pita Neptune, barabara ni mbovu, maji. Hizi pikipiki ukipeleka hivi zile shocks zake zinaingia maji, zinaharibika.
Tukiangalia hasa hizi tuktuk zetu tunapata shida sana wakati wa kumejaa maji hivi, maanake huwezi jua pothole iko wapi, kumejaa kila mahali, na tunapata shida ya kurekebisha tuktuk zetu hasa upande wa spindles. Na pia unapata inakuwa ni ngumu kwa wahudumu wetu wengine kama wale ambao wanatumia hizi electric tuktuk, maanake wanaogopa kwamba wakipitia eneo hili tuktuk inaweza zima, na wakati huo labda ako na kazi.
Barabara hii ni muhimu sana katika uchumi wa kaunti ya Kwale na hata kitaifa. Mkabala na hapa kuna hoteli ya kifahari ambayo imewapokea wageni wa kutajika kama vile aliyekuwa mkufunzi wa klabu ya Chelsea huko Uingereza Jose Mourinho, aliyekuwa rais wa Nigeria Goodluck Jonathan na hata marais Uhuru Kenyatta na William Ruto walipokuwa wakisubiri kuapishwa kama rais na makamu mtawalia. Kilomita kadhaa za barabara hii zimetengenezwa na hoteli ya Neptune ambayo pia imefanya marekebisho kwa miaka kadhaa, majukumu ambayo ni ya serikali.
And as you can see, 12 months and there's no action at all taken, zero action. And we are very disappointed with the Kwale administration. This is the main artery road and it's full of potholes. There are garbage bins overflowing right on the main road.
Wanaongeza kwamba vilio kwa serikali ya Kwale havijazaa matunda.
For the last couple of months when we had quite some rains, most of these roads have really been messed up, and sadly up to now, not much of help has come through just to repair the roads, especially these being the main Diani Beach Road. The potholes are out of this world. I mean, it's sadly that three of the sections as you go towards Almanara and Kanu area, they're still in a bad shape.
They're building feeder roads, which are no consequence.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kwale.